Ashe nane tate nane do. Asa tiba twaifyokola wapi? Tiba ya UTI twaifyokola wapi? Ngunga!
Alo, Kwicho, mshike huyo tuondoke.
Stella hayupo.
Stella hayupo tena? Unaona unavyonitizama kwa jicho la kifala Ngunga, halisaidii kitu na mindevu yako hiyo kama kichaka cha nyoka. Yule binti alikuwa ni muhimu sana katika upande wa UTI. Sasa kama nyie mmempoteza yule binti, kupata tiba ya UTI tena msahau. Martha hatakubali kuwapatia tiba, na tayari tulishamwambia kwamba askari wawili Bwana Kwicho na Ngunga wamemshikilia binti Stella, watamleta hapa kituoni. Alo, sasa yule binti kaondoka vipi? Mbona twamtia selo, twafunga mlango ngingingi, aondoka vipi pale ndani? La, yule binti kumbe alikuwa na mpango sahihi na sie katufyatika UTI. Binti katufyatika UTI. Kwicho!
Stella hayupo.
Hebu njoo basi tuzungumze huku. Usimwambie kwamba mje mzungumze. Mje mzungumze kitu gani tena? Mwite hapa mfanye mpango wa kumtafuta yule binti sasa hivi, mumpate mumpeleke kituo cha afya, ndio mtaanza kupata tiba. La sivyo tiba hampati. Mimi mwenyewe hapa nimesitishiwa huduma ya UTI, bado sijapewa dozi ya pili hadi huyo Stella apatikane na binti mwingine anaitwa Veronica apatikane, la sivyo sipati tiba, haikamiliki. Hadi leo hapa ninavyokuambia mimi nakojua mawingu, na bado yupo yule mzee mwenzangu yule anaitwa mzee Bakari Kiboga, yupo kule hospitali analalamika kila siku, nipeni nimalizieni tiba niondoke, lakini ameambiwa hapati tiba hadi Stella atakapopatikana.
Stella hayupo, kashakimbia. Mimi hadi mmechoka, ngoja nikae hapa. Ngunga.
Alo Kwicho,
Twasubiri nini hapa Ngunga? Twendeni hospitali tukapate tiba. Twachelewa tu, muda unakwenda huu. Tunavyochelewa vizazi vinazidi kukwanguka tu. Twendeni hospitali tukapate tiba Ngunga.
We nani wewe? We Kwicho, sikiliza nikwambie. Mnachotaka kukifanya hapa ni kupoteza muda tu. Mnazidi kupoteza muda kwa maana hamuwezi kwenda kupata tiba kwa Dr. Martha, hata kubali hata kidogo, kwa sababu anamhitaji yule binti kwanza. Bila yule binti tiba haipatikani. Sasa binti nyie mmempoteza, mmemkamata mhalifu, badala ya kumpeleka sehemu ambayo mmeelekezwa, mnaanza kumnajisi. Haya, mmenajisiwa nyie, na yule binti anahitajika kwanza kituoni pale, kituo cha afya. Bila yeye tiba hampati.
Ah, Dr. Sengo, lakini sie ni askari.
Majemedali si.
Swadakta kabisa. Kumbuka sie ni askari na mchango wetu katika taifa hili unajulikana. Sasa haiwezekani sie tushindwe kupata tiba kisa Stella. Kwa nini? Wakati sie tunatakiwa kuwa sawa, tupone kwa sababu ya kuilinda nchi na kutetea maslahi ya raia. Sasa kwa nini wewe unasema eti tutashindwa kupata tiba kisa Stella? Sie askari, hilo swala haliwezekani.
Alafu Dr. Sengo, kama weye watubishia sie, tuongozane guu kwa guu hadi kituo cha afya hapo, tuone ni nani huyo mwenye mamlaka ya kuwanyima askari wanaoilinda nchi tiba ya UTI. Ni nani mwenye mamlaka hayo, ili tuone huyo mwenye mamlaka ya kuwanyima askari tiba ya UTI, tumpate huyo, twamtaka na siye huyo.
Askari na umalaya papa tu papa.
Nyie kweli mnamkamata mtu, mmeagizwa mumpeleke kituo cha afya, mnaanza kumuingilia kimwili. Hamjui ni kitu gani ambacho sisi kimetusukuma hadi kutaka huyo binti akamatwe. Nyie mnamuingilia tu hovyo hovyo. Sasa sidhani kama mtakwenda kuelewana na Martha. Okay, twendeni. Mimi siwakatazi kwenda kituo cha afya, twendeni, lakini nina uhakika 100% tiba hampati.
Aisee. Ningalijua mapema. Ningalijua mapema. Nisingelimgusa yule binti hata kidogo, hata ile chembe ya hardali. Matonya, nimepokea simu kutoka kwa mwanangu Kibidu. Kaniambia kwamba Shemtoi yupo kijijini na kile kibegi chenye dokumenti sahihi.
Dada, si uliniambia kwamba Apollo amemtelekeza Shemtoi katikati ya msitu wa Igita, na uliniambia kwamba hataweza kurudi tena mtaani, ndio amepotea hivyo. Sasa imekuwaje sasa hivi unaniambia kwamba yupo kijijini? Ina maana ulinidanganya dada, si ndio?
Mimi mwenyewe hata sielewi imekuwaje Matonya, kwa sababu Shemtoi is alive na ndo kama nilivyokuambia yupo kijijini nyumbani kwa mjomba Nchumali.
Kibidu ndo kaniambia mimi, kanipigia simu na kasema kile kibegi ambacho kina dokumenti za muhimu anacho hapo nyumbani.
Dada, katika watu ambao wanatakiwa kupotea kabisa ni Shemtoi na zile document. Sasa unavyoniambia kwamba bado anandunyandunya kijijini na kibegi cha document anacho, hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu yule dogo akifika siku ya mahakamani na zile document, basi tumeshindwa kesi complete. Lazima atushinde, kwa sababu ule ndio ushahidi kabisa kamili ambao unaonyesha sisi tumeiba mali za watu. Sasa dada, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa itabidi tuwe faster kama umeme, speed ya umeme. Yule dogo kama inawezekana auawe kule kule kijijini, ama tuchukue kile kibegi, tutafute namna kibegi kichukuliwe tuwe nacho sisi.
Yani nachanganikiwa kabisa. Kwa hiyo tufanyeje? Tufanye nini mdogo wangu Matonya? Ama nimwagize Apollo aende kijijini kule akamfanyizie?
Achana na hicho kidubwasha dada, kilishatuangusha mara nyingi sana, inatosha. Tumempa kazi ya mwisho ya kumteka mjomba Nchumali, akifanikiwa it is okay. Lakini swala la Shemtoi kijijini itabidi tutafute mtu mwingine ambaye anaweza kumshika vizuri Shemtoi na kummaliza. Aidha ammalize Shemtoi ama achukue kibegi chenye dokumenti muhimu.
Ni nani sasa anaweza kumaliza hiyo kazi kijijini Matonya? Mbona kama tunataka kuchelewesha haya mambo? Hapa ni kumtuma tu Apollo aende akamalize, kwa sababu ile nafasi ya kwanza sisi wenyewe tulikuwa tumemwambia tu achukue dokumenti, lakini sasa hivi kama ni kummaliza, atammaliza kabisa moja kwa moja. Na tena ana hasira naye yule, angeenda kumaliza hii kazi Matonya. Sasa wewe unatakaje kwani?
Apollo ni mzembe sana dada, ametuangusha sana yule kiumbe. Mimi simwamini tena. Ni bora tutumie triki ya Samsoni na Delila. Kama una unasaba na hiyo story, nadhani unajua ni kitu gani nakimaanisha. Tutafute binti mrembo pale kijijini ambaye atamlaghai Shemtoi kimapenzi, baadaye ampokonye kile kibegi na kutuletea sisi huku mjini.
Aha, okay. Hapo sasa nimekuelewa vizuri Matonya. Hapo nimekuelewa vizuri mdogo wangu. Kumbe una akili. Itabidi tutafute binti. Najua binti ana ushawishi mkubwa sana katika hayo mambo. Anaweza kumpokonya Shemtoi kiurahisi kabisa kile kibegi chenye dokumenti muhimu. Sasa ni binti gani pale kijijini? Pale kijijini binti mzuri kuliko wote. Aviola. Aviola anaweza kufanya hiyo kazi. Okay, basi nitawasiliana na Aviola kisha nimpe triki zote za kufanya hadi akichukue kile kibegi chenye dokumenti muhimu kwa Shemtoi. Aishe, dogo, mdogo wangu Kibidu. Kwa hiyo leo tunakula nini mdogo wangu? Utakula ulichokiota. Alafu usiniulize mimi maswali kama hayo wewe. Oya, we, oya, oya. Sasa kosa langu hapo ni lipi dogo kukuuliza kwamba tunakula nini? Kwani hicho chakula nitakula mimi peke yangu, si tutakula wote? Alafu usinibwekee mimi kama hivyo dogo, usinibwekee. Mimi ni mkubwa wako, nipe heshima zangu dogo. Nenda kamwambie bibi yako akupe. Mimi sina heshima za kukupatia jo. Sina. Kwanza achana na mimi kabisa, usiniongeleshe. We usiniongeleshe. Unabweka sana dogo, na utaendelea kubweka hivyo kila siku. I know what is the problem. Najua tatizo ni lipi, na nilishakwambia dogo, Bi Kachala lazima akamatwe, apelekwe jela, akanyee debe, kwa sababu ni nyang'au, mwizi kupitiliza. Haiwezekani auze mali za mashamba ambayo sisi tunatarajia kuzilishi. Sisi tutarishi nini? Lazima akamatwe yule bibi, utaki unataka. Mama yangu akienda jela na wewe unakwenda jela, ama mimi niende jela nikumalize wewe. Dogo kweli hamnacho. Akili zako wewe ni empty set, na najua ni kwa sababu ya hilo komwe hilo. Upepo unapuliza kwenye komwe, akili zinasukumwa kwenye kishogo, halafu vertebral column inajivuta taratibu, inajishusha kwenye kishundu. Akili zako zimehamia kwenye kishundu, ndio maana ni empty set. Huwezi kunifanya mimi kitu chochote kile. Na Bi Kachala lazima afungwe.
Apollo, hili varangati litakuwa ni kubwa kiasi cha kulishusha hili pango chini. Kwa hiyo, kwa sababu nilishakusaidia kutoka kwenye kitanzi pale juu na kukushusha chini, naomba uondoke, utuachie nafasi nipambane na huyu bwana ndugu yangu. Ondoka Apollo. Fuvu, nakuomba sana ndugu yangu, chonde chonde, huyu kiumbe asiondoke kwa sababu bado hajaniambia vizuri kwamba mwanangu Shemtoi yuko wapi. Sasa akiondoka huyu, mimi nitajuaje kwamba mwanangu yuko wapi? Sasa hata ukijua haisaidii kitu, tumbo tumbo haitasaidia chochote kwa sababu wewe utakuwa mfu. Mimi nakumaliza leo hapa, sio utani ujue.
Sawa, mimi sikatai utanimaliza Fuvu, utanimaliza Sunga Mbishi, lakini hiki kiumbe kisiondoke. Huu mtanange upigwe hapa hapa. Kama utanimaliza ni sawa, lakini kama nitakuweza bwana wewe, hiki kiumbe bado nina kesi nacho. We Apollo, hebu ondoka.
Niondoke?
Ondoka ndio.
Lakini nilipewa kazi ya kumaliza huyo bwana.
We sepa, mimi nitamuua huyu.
Kweli?
Anakufa huyu.
Sawa, mimi naondoka.
Ondoka Apollo, ishia zako.
Naondoka.
Fuvu, Fuvu, Fuvu. Nimekuita mara tatu. Mzuie asiondoke huyo kiumbe. Kesi itageukia kwako. Apollo ondoka, unashangaa kitu gani?
Naondoka. Wale twaruka. Wa.